Naye kiongozi mkubwa hapa wa mkoa wa Kagera anayeongoza Chama cha Demokrasia na Maendeleo. Unamjua? Tunaye hapa. Viongozi wakubwa hawa tunao. Asiwa naongea na nilishasema kwamba tumejiunganisha moja kwa moja na Channel 10. Kule Channel 10 watatupigia, watasema jamani, imekuwaje sasa DJ wetu? Hawa waandishi unawaona wa PMP ndio waandishi wa Channel 10. Wanaunganisha moja kwa moja matukio haya. Ndio maana nanagambire n'abakazi ntara yenda ko yayamura akwata muno abantu ba Dar es Salaam matubona nanabigambire. Bweno taja mkangora. Basi sallallahu ala Muhammad. Shekhe wetu, baba yetu mpendwa Shekhe Zakaria, utufungulie kwa dua. Karibu. Niombe utulivu, sasa tunaanza shughuli za ibada. Karibu.
Al-Fatiha. Alhamdulillah rabbil alamin. Arrahman arrahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alayhim ghayril maghdubi 'alayhim waladdallin. Allahumma la tad'a lana dhanban illa ghafartahu, wala hamman illa kashaftahu, wala dhiqan illa farajtahu, wala maridan illa shafaitahu, wala musafiran illa radadtahu, wala hajat hawaiji laka fiha ridha ولنا فيها صلاحا إلا قضيتها ويسرتها رب العالمين، فإنك أنت القادر عليها. اللهم إن إبليس عبدا من عبيدك ناصيته بيدك يرانا من حيث لا أراه وأنت تراه من حيث لا يراك، فاكفنا عزه بقدرتك على كل أمر يا رب العالمين. اللهم إنك تقدر على أمري ولا نقدر على شيء من أمرك. اللهم من أرادنا بسوء فاردده واردده بما لا قوام له، ومن كادنا فأكده، وأعوذ بك من شره. اللهم لا مانع لما أعطيت ولا معطي لما منعت. اللهم لك الحمد حمدا يسعد ولا يتعدى دائما بدوامك يا أرحم الراحمين. اللهم ألف بين قلوبنا، خصوصا قلوب هذه العروسان. اللهم ألف بين قلوبهما كما ألفت بين آدم وحواء، وألف بين قلوبهما كما ألفت بين سيدنا إبراهيم وسارة. اللهم سهل لنا مما نريد ونجنا مما نخاف. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهل، اجعل أمورنا إلى شئت سهل يا رب العالمين. اللهم عافنا واحفظنا والطف بنا والمسلمين. اللهم أكفنا وإياهم شر مصائب الدنيا والدين. اللهم عجل بفرجك علينا وعلى جميع كافة المسلمين. غفرانك ربنا وإليك المصير. وصلى الله على سيدنا محمد.
Na Sheikh Majidi, karibuni sana, karibuni sana. Karibuni sana. Sheikh alimetusomea dua. Mwenye dua zimbazishimo mu Ruarabu chonka bigambo nyinabi uli ndabira kidogo kidogo. Ameomba dua kwamba waliokuja wamefika hapa mambo yamekwenda vizuri, warudi salama. Lakini akaombea maharusi kwamba wameoana wazae katoto ka kiume na ka kike. Lakini akaombea hata wakina mama ambao wametoka barugiro mushwere, atara rugiro mushwere ashubemu. Anatena kabunda atwale, atakabone mshaida ashwerwe na bashija tunabaa. Alhamdulillah rabbil alamin. Sheikh wakora. Sheikh wakora kwa kweli. Basi sasa twende kuipata ayatul Qur'ani. Sheikh Ali, sogea hapa uweze kutusomea ayatul Qur'ani. Sheikh Ali, tutulie tupate rehema za Mwenyezi Mungu. Karibu.
Billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Law anzalna hadha al-Qur'an ala jabalin lara'aytahu خاشعا متصدعا من خشية الله. وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون. بسم الله الرحمن الرحيم. لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله.
صلوا على النبي.
وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون. هو الله الذي لا إله إلا هو، عالم الغيب والشهادة، هو الرحمن الرحيم. هو الله الذي لا إله إلا هو، عالم الغيب والشهادة، هو الرحمن الرحيم. هو الله الذي لا إله إلا هو، الملك القدوس السلام هو الله الذي لا إله إلا هو، الملك القدوس السلام، المؤمن المهيمن العزيز الجبار، العزيز الجبار المتكبر، سبحان الله. العزيز الجبار، العزيز الجبار المتكبر، سبحان الله عما يشركون.
Ameisoma Qur'an, ameisoma Qur'an.
Allahu akbar. Wakati anasoma Qur'ani Sheikh Sudi, nikakumbuka hadithi moja ya Mtume inasema, innal jannata yashtaqaka ala thalathati al-anfal al-awwal man tala al-Qur'ani wa thaniya mut'imu al-jayani wa thalitha man sama Ramadhan, kwamba Qur'ani pepo ina shauku na watu wa aina tatu. Mtu wa kwanza anayesoma Qur'ani na anayemtunza msoma Qur'ani, pepo inasema njoo kwangu. Yaani mtu akashoma Qur'ani ukamrashire yera, pepo inagambe tiwo ijo wange utagia muliro. Lakini mtu wa pili mutaimu aljayani, watu wanaolisha watu chakula, abantu barara abantu basiba yo byawe na utema utibi yayo mungemo ohaba tanibali koli kubibaha, basi pepo negambe tijo mwange. Ikyakasha tu manswama Ramadhani kyo tinko kitafsiri, manswama Ramadhani kyo kitafsiri kufunga mwezi wa Ramadhani. Salu ala rasulillah, salu ala nabi. Sasa Sheikh Sudi, kuna kikundi pale wakina mama wanasema sisi ni aswabirina. Bone ni kama bono utaimukize muisiki kashoma tibakuimukao abakaza buli kubona bagira upendeleo kandi eto muisikio owo bibi harusi ni mtu wa bibi harusi ni mdogo wake na bibi harusi, namleta hapa tasoma kwa dakika 3 tu, msomaji wa Qur'ani mwenye miaka 2 na siku 14. Ojore uko abakazi baraimuka na bali imya bali yenyu baja kuimba kuja kumtunza abakazi baina kipendeleo. Hebu nimuombe, yuko wapi yule mdogo wake na bibi harusi aje hapa. Simama, ana miaka 2 na siku 14. Haya, josh tamaa ule. Ukajua ule uko baraimuka. Ayo uli aswabirina eh? Kikundi kia aswabirina. Haya, hebu tusomee Qur'ani kwa ajili ya bibi harusi. Wanyanyua kina mama wote.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الرجال قوامون على النساء بما فضل الله بعضهم على بعض وبما أنفقوا من أموالهم. فالصالحات قانتات حافظات للغيب بما حفظ الله. واللاتي تخافون نشوزهن فعظوهن واهجروهن في المضاجع واضربوهن، فإن أطعنكم فلا تبغوا عليهن سبيلا إن الله كان عليا كبيرا. وإن خفتم شقاق بينهما فابعثوا حكما من أهله وحكما من أهلها إن يريدا إصلاحا يوفق الله بينهما إن الله كان عليما خبيرا. واعبدوا الله ولا تشركوا به شيئا وبالوالدين إحسانا وبذي القربى واليتامى والمساكين والجار ذي القربى والجار الجنب والصاحب بالجنب وابن السبيل وما ملكت أيمانكم إن الله لا يحب من كان مختالا فخورا. الذين يبخلون ويأمرون الناس بالبخل ويكتمون ما آتاهم الله من فضله وأعتدنا للكافرين عذابا مهينا. صدق الله العظيم.
Wakina mama vigeregere kidogo. Binti, umeshapata mchumba? Biashara ni matangazo. Ya mtu gatina banza ujuga iwe Qur'ani giwa ugikoraki. Hebu chukua. Kwa kweli vigeregere wakina mama.
Mtoto wa miaka miwili na tena haya alizokuwa anazisoma ni aya tukufu, anasema arrijalu kawamuna ala nisaa bima fadhala Allahu ba'd. Kalio balia na akosea cho twantumuulirize. Wafikiri mchezo ugo ya kubura mushejo ugo. Yoko shitule ta mawo gyaye gulireja bibi. Hebu subiri wakupe, subiri. Alafu alikuwa anamwakilisha bibi harusi. Unajua huyu ametoka Tabata huyu. Sasa aya, sasa baada ya kusoma aya Qur'ani, huyo binti mdogo ambaye ana miaka 2 na siku 14 kwa isikika ikaro yemerere bakubona ali abamenda kuletere yera bali kuli nyabakazi mbabo besale bali kuli mumuletere nungu gwao yakatugenderera. Haya basi, sasa twende kumswalia mtume wetu Muhammadi. Salu ala nabi
Sallallahu ala Muhammad.
Sallallahu alayhi wasallam.
Sallallahu ala Muhammad.
Sallallahu alayhi wasallam.
ولما أشرقت نوره في الوجود أذعنه لله بالسجود.
Ya Rabbi salli ala Muhammad.
Sallallahu alayhi wasallam.
Ya Rabbi salli alayhi wasallim.
Allahumma salli ala Muhammad. Ya Rabbi salli alayhi wasallam.
Umwe mkaramu ameshadhihili nuru ya dhilamu khairul bashar.
Allahumma salli ala Muhammad. Ya Rabbi salli alayhi wasallim.
Atoza wa Bwana mfano rasuli, twampenda sana Abal Batuli.
Allahumma salli ala Muhammad. Ya Rabbi salli alayhi wasallim.
Amezawa Makka mji wa baraka, nchi ashrafu maarufu.
Allahumma salli ala Muhammad. Ya Rabbi salli alayhi wasallim.
Umwa mkaramu ameshadhihili nuru ya dhilamu khairul bashari. Atoza wa Bwana mfano rasuli, twampenda sana Abal Batuli. Amezawa Maka mji wa baraka, nchi ashrafu maarufu.
Ya Rabbi salli ala Muhammad. Ya Rabbi salli alayhi wasallim. Tumwa mkaramu ameisha dhihiri, nuru ya dhilamu khairul bashari. Atoza wa Bwana mfano rasuli, twampenda sana Abal Batuli. Zilifurahika jamii kaume alipozaliwa Banu Adnani, amezawa Maka mji ashirafu, mji wa baraka, huo maarufu, nyota zilizimwa nuru ikawaka, kafa ya wanyama waliotamka.
Ya Rabbi salli ala Muhammad. Ya Rabbi salli alayhi wa sallim.
Nyota zilizimwa nuru ikawaka, kafa ya wanyama waliotamka maneno mazuri, fasihi kalame waleke bashiri na kutabasamu, haiwe nusura ila kumwegama Mtume Bashira siku ya Kiyama. Rabbi tunusuru Allah nabalia tuwe maghafuru jamii hatwaya.
Ya Rabbi salli ala Muhammad. Ya Rabbi salli alayhi wa sallim.
Kulala halali litukaribie na yote dhalali utuondole. Rabbi tunusuru Allah nabalia tuwe maghafuru jamii hatwaya. Sezeshe kusifu sifa za Hashimu, wote wasanifu hawakuhitimu. Nuru ya Alishe ni ya Muhammad, sifanye ubishi na zote juhudi.
Ya Rabbi salli ala
Walqibashira na kutabasamu haiwe nusura ila kumghama tumebashira siku ya kiyama amezawamaga amezawa Maka mji wa baraka mji wa sharafa ya marafa nyota zilizimwa nuru ikawaka kama ya wanyama waliotamka maneno mazuri wasihi kalamu walkhibashiri na kutabasamu umbo lake tumwa kaumwa wali usitie dhanna usitie dhanna usitie dhanna nisemalo kweli.
Ya Rabbi salli ala Muhammad, ya Rabbi salli alayhi wa sallim.
Umbo lake tumwa kaumbwa awali, umbo lake tumwa kaumbwa awali, usitie dhanna nisemalo kweli. Umbo lake tumwa kaumbwa awali, umbo lake tumwa kaumbwa awali, umbo lake tumwa kaumbwa awali, usitie dhanna nisemalo kweli.
Ya Rabbi salli ala Muhammad, ya Rabbi salli alayhi wa sallim.
Haiwe nusura ila kumwegama tumebashira siku ya kiyama, sala na salamu zende juu yake Abul Kasimu na jamaa zake, sala na salamu, sala na salamu zende juu yake Abul Kasimu na jamaa zake. Rabbi tunusuru Allah na balia tuwe maghfuru jamii hatwaya.
Ya Rabbi salli ala Muhammad, ya Rabbi salli alayhi wa sallim.
Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad. Ya Rabbi salli, ya Rabbi salli alayhi wa sallim.
Ya Rabbi salli ala Muhammad, ya Rabbi salli alayhi wa sallim.
Allahumma salli ala Muhammad. Ya Rabbi
Muhammad, ya Rabbi salli alayhi wa sallim.
Wakina mama kigeregere kidogo. Basi sasa nimuombe kaka yetu mpendwa, kaka Tifoni, tafadhali mashukuru. Niwe mkuru wetu, oimuko tunyagereza abagenyi abaija. Karibu sana. Wakati huo swabiri.
Waheshimiwa bwana harusi na bibi harusi, waheshimiwa viongozi wa dini, waheshimiwa viongozi wa serikali na chama, vyama mbalimbali, waheshimiwa wageni waalikwa, mabibi na mabwana, salamu alaikum. Neema ya Mungu Baba iwe pamoja nasi. Mimi kazi nilionayo, napenda kuwakaribisha katika viwanja vya mzee wetu marehemu Rwakyaya chini ya upendo wa mzee Abasi akiongozwa na Sumaida Sumaili, ndio wametualika, tuko hapa pamoja kuja kumkabidhi kijana wetu mwenzake Ni ubavu wake, lakini tunamkabidhi leo. Nawakaribisha, cha kuwapa sina, ila naombea kwa Mwenyezi Mungu atujalie afya njema wakati tuko hapa na wakati tunaelekea majumbani kwetu. Asanteni.
Jamani, wakina mama kigeregere kwa kaka yetu huyu mpendwa. Ameweza kutukaribishia wageni. Kabla mwalisiga yeye mkamula yema. Haya, karibu.
Ala Muhammad
Sallallahu alayhi wasallam.
Sallallahu ala tabibi qulubina Muhammad
Sallallahu alayhi wasallam.
Fasallaha huna fazada surura wa amma alhanaa fatamma alhubura.
Upande wenye harusi umefana tena kweli, upande wenye harusi umefana tena kweli. Tukitathmini jikoni na kibandani mambo yameshakuwa shwari. Tukitathmini jikoni na kibandani mambo yameshakuwa shwari. Upande wenye harusi umefana tena kweli, upande wenye harusi umefana tena kweli. Tukitathmini jikoni na kibandani mambo yameshakuwa shwari. Tukitathmini jikoni na kibandani mambo yameshakuwa shwari.
Upande wenye harusi, upande wenye harusi umefana tena kweli. Upande wenye harusi umefana tena kweli, tena kweli, umefana tena kweli. Tukitathmini jikoni na kibandani mambo yameshakuwa shwari. Tukitathmini jikoni na kibandani mambo yameshakuwa shwari. Wageni mbalimbali na wenyeji wa hapa wote wako pamoja nasi. Wageni mbalimbali na wenyeji shamba wote wako pamoja nasi. Viongozi wa dini, serikali na vyama na familia wote wako pamoja nasi. Viongozi wa dini, serikali na vyama na familia wote wako pamoja nasi. Hatuna tena wasiwasi, wote wako pamoja nasi. Hatuna tena wasiwasi, tumeshajua wote wako pamoja nasi.
Wageni toka Dar es Salaam, wageni toka Dar es Salaam na bibi harusi karibu mkae nasi. Wageni toka Dar es Salaam na bi Warida karibu mkae nasi. Wageni toka Dar es Salaam wakiongozwa na Bi Zura karibu mkae nasi. Hatuna tena wasiwasi, hatuna tena wasiwasi, tumeshajua nyinyi mko pamoja nasi. Wageni kutoka Izigo, wageni kutoka Izigo wakiongozwa Mjomba Najimu karibu mkae nasi. Wageni kutoka Izigo wakiongozwa na Mjomba Najimu karibu mkae nasi.
Wageni toka Dar es Salaam, wageni kutoka Zanzibar, karibuni mkae nasi. Wajomba kutoka Izigo, wajomba kutoka Izigo mkiongozwa na mjomba Najimu, karibuni mkae nasi. Wageni kutoka Izigo, wajomba wetu, karibuni mkae nasi. Wageni toka Nshambya mkiongozwa na mheshimiwa Omko Mkuru Mwalimu, karibu mkae nasi. Wageni toka Nshambya, karibuni mkae nasi.
Wasiwasi. Wageni toka Nshambya mkiongozwa Mko Mkuru Tamwalimu, karibuni mkae nasi. Wageni toka Mreba, karibuni mkae nasi. Wageni kutoka Katoro mkiongozwa na Haji Suleimani, karibu mkae nasi. Wageni toka Mreba, familia ya Ndabei mkiongozwa na Baba Shari, karibu mkae nasi. Tunaye na Sheikh Sudi, familia ya Ndabei, karibu kae nasi. Mheshimiwa diwani, karibu kae nasi. Wageni toka Ruhanga na Kajiroja, karibu mkae nasi. Hatuna tena wasiwasi, tumeshajua nyote mko pamoja nasi.
Hatuna tena wasiwasi, tumeshajua nyinyi mko pamoja nasi. Tunao wajomba zetu, tunaye mjomba Najimu, tunaye mjomba Twalibu, tunaye mjomba wetu, tunaye na Tanazero naye mjomba, tunaye na Tashafi ni mjomba, tunaye na Tahsani ni mjomba, tunaye na Tathabiti, tunaye na Tamurishidi, tunaye na Tahamidu ni mjomba, karibu mukae nasi. Hao ndio wajomba wetu kutoka Izigo, karibu mukae nasi. Hao ndio wajomba zetu kutoka Izigo, karibu mukae nasi. Hatuna tena wasiwasi, hatuna tena wasiwasi, tumeshajua nyinyi mko pamoja nasi. Ama dada mko wapi? Ama dada mko wapi? Na bwana Swaburi mje tukaribishe mwale. Ama dada mko wapi? Wakiongozwa na dada Zaida, wakiongozwa na dada Zaida, mje tukaribishe mwale. Tunaye dada Swabira, tunaye dada Salma, mje tukaribishe mwale. Tunaye dada Ashura, tunaye dada Faima, tunaye dada Zaifati, tunaye dada Nusfati, tunaye dada Sujirati, tunaye dada Shakira, tunaye na dada Nasima, tunaye dada Zainabu, tunaye dada Seresia, tunaye na dada Rukia, tunaye dada Zaidia, tunaye na dada Asia. Muje tukaribishe mwale, muje tukaribishe mwale, kemole mole Warida kutoka da. Tunao mashangazi, tunaye na shanga Salma, tunaye na shanga Zaida, tunaye shanga Asira, tunaye na shanga Suheba, tunaye na shanga Ida, tunaye shanga Jadida. Muje tukaribishe mwale, muje tukaribishe mwale. Bwana harusi uko wapi? Bwana Saburi uko wapi? Abatundu bana bakushembe, Mama Dina uko wapi? Abayango bana bakushembe, Bwana Saburi uko wapi? Abatundu bana bakushembe. Tunaye baba mdogo ta telefoni, karibu kae nasi. Tunaye na Taashimu, tunaye na Tasudi baba wadogo, tunaye na Tafaraji na Tamidu, tunaye na Taosaka, tunaye na Tasadara, tunaye Tailiasi. Muje tukaribishe mwale, muje tukaribishe mwale, kemole mole Warida kutoka da. Tunaona kaka zetu, tunaye kaka Shadidu, kaka Azizi, tunaye na kaka Farisi, tunaye na kaka Sharifu, tunaye kaka Emedi, tunaye na kaka Saduru, tunaye na kaka Adilo. Muje tukaribishe mwale, muje tukaribishe mwale, kemole mole Warida kutoka da. Muje tukaribishe mwale, kemole mole Warida kutoka da.
Mwali kimlimole Warida toka Dar es Salaam, wageni toka Bomero, wageni toka Bomero mkiongozwa mzee Telefon, karibuni mkae nasi, hatuna tena wasiwasi, tumeshajua, karibuni mkae nasi.
Omuzaire Tasumaili amona batundu bona nomukaire mama Dina amona bayango nywena obugenyi mwabukora kandi mara bwashemera arayanga yange aboti babura muto ketona twaikiriza arayanga yange aboti babura muto ketona twaikiriza kubanza mukyakulya inywe abantu bona bayigusire inywe kubanza mukyakulya abantu bona bayigusire kugana no mapambo ompambi mwamreta kugana mburudani nacho bumiro twabagobawo urangwa mwatanita kweta mshaija isari inywe bakugayaki obugenyi tibubabuka inywe norwabanyasi bakubugaya owabonanagayo bugenyi ogwo ayogu yakora bugenyi kinywe omanye takabukora gogwo jama orinda kire kyari bukora kora yenda kumanye changamoto z'amagenyi we zibaze Tasumaili inywe kora yenda kumanye changamoto z'amagenyi we zibaze mama Dina inywe omukazi atambukira inywe nshamba yona yagimarayo inywe omukazi atambukira inywe namureba yagobayo inywe ayinishaba mungobewo inywe omwana boino mukazi abaijanywe na mwakora muno jamani kubabesire na besiga tukora bugenyi tubumare inywe aborwangwe kisho kibagone inywe abashaija mwemerere abakazi bigeregere abatundu mwemerere inywe abayango bigeregere.
Batundu mwemerere, bayango bigeregere, batundu mwemerere kirekenywe, bayango bigeregere, tukora bugenye bushemerobwo, aborwange kesho kibagone, tukora bugenye bushemere kireke, aborwange kesho kibagone.
Abanyasinywe n'abagoba wetu nitushaba munyegere inywe banyasinywe n'abagoba n'emiyanda ninywe mwamragire mutogende Dar es Salaam bagire biera kandi bagira makune mukakoreke mazima nshamba tubasima necho bugenyi twabugobawo inywe nakachere twakarondawo mukakoreke mazima nshamba tubasima necho bugenyi twabugobawo inywe nakachere twakarondawo. Bashaba inywe orwango naitima tubirekere banyasi bajoni tubashaba inywe orwango naitima tubirekere kubona yagya kusherera mutireko muti bashwerwa kubona yagya kusherera inywe mutireko muti bashwerwa omuntu yabona mahera jamani mutyaba mushumaga ibire omuntu yabona mahera inywe mutyaba mushumaga ibire angani firimaso ni ogwo angana mahera genda gwinywe lera jaziza na kuware inywe noro yakugamba mazima inywe mutya guni wagambe bishuba koriyenda kumanye kyakozire takazairwe ojazizo bashabe kurogombe koriyenda kumanye kyakozire takazairwe ojazizo bashabe kura.
Mukajo manyarujana nyoko eshida tena mukama wayo wa mawe.
Eriziki zipangwa Mungu banyasi na namuna kuya kutunga inywe. Eriziki zipangwa Mungu banyasi na namuna kuya kutunga inywe. Kandi na iwe taba munako kagira rwangu akakwema tika kya kugwayo inywe. Barumuna muhurire bayo butaka keirembe batema njangu inywe. Barumuna muhurire bayo butaka keirembe batema njangu inywe.
Tukire kimwere bako mwashemera mukazi no mushaija kuba kutegekera na mratura mrise ayigute akakurya karungi akora basa otamwi.
Wakina mama kigeregere. Hebu izime hiyo. Kuna message moja imeingia. Kuna message moja imeingia kutoka anaitwa mtu mmoja anaitwa Dias Abasi. Yeye yuko China. Sijui ni mwanafamilia eh? Yuko China kwa sasa hivi. Anasema MC tunakuona live, lakini hiyo madrasa iliyoingia sasa hivi na madrasa nyingine nitazichangia 200,000 mbili. Pigeni vigeregere. Ameona live moja kwa moja Channel 10, yuko China huyu bwana anaitwa bwana Dias Abasi. Nafikiri mwanafamilia. Anasema hizo madrasa nitawapa 200,000 mbili. Yuko mwingine ametoka Mwanza, yeye amesema tunaelekea kwenye mipira sijui, lakini nawaona moja kwa moja, lakini madrasa wameimba. Hongera sana MC.
Ulisikia wapi?
Huyu yuko Mwanza huyu. Channel 10 tuko live moja kwa moja. Basi sallallahu ala Muhammadi. Sallallahu ala Muhammadi. Wakina mama waongezeni kigeregere hawa. Mimi nafikisha salamu. Jameni. Alimu abashaija kuli bagambira otera abakazi bazoka babanza bazangana maira tugayaka musalie mtume kwanza. Sallallahu ala Muhammadi. Kimsalia mtume mara 10, Allah anasema tunakusalia mara moja, wewe Allah anakusalia mara 10. Sallallahu ala Muhammadi. Naomba nizirudie namba 0766 37 88 17 ndizo namba za MC Kago. Kwa hiyo ambaye anahitaji mchumba ndio ambaye namba za wewe, namba ziliwa B nani BF, namba zako tazitoa hapa. Namba ndio muwasiliane moja kwa moja. Sawa eh? Ni mtaja kunterera. Sasa tunakwenda mchaka mchaka. Hiyo madrasa hiyo ni ya kimkoa, lakini tunayo madrasa ya kimkoa na taifa. Hawajaingia, wapo kule, wataingia, mtawaona. Sema madrasa hatari sana. Hongera sana bwana Suma. Waletee madrasa za kimkoa na kitaifa. Hawa mufti wa Tanzania, hiyo madrasa itakayoingia aliwazawadia ng'ombe. Ti madrasa za mzano tubali tulia Karagwe, tukatulia Mukiaka, Uganda. Hii madrasa waliokuwa wanaimba nilikuwa nao Uganda kule kwa Kabaka Yeka, nilikuwa natangaza kule, alhamdulillah rabbil alamin. Sasa nikuombe kwa heshima na taadhima, swahiba wangu Al-Azizi Sheikh Sudi, wewe ndio utamwamsha kaka yako. Wewe ni mjomba, sasa huyu ni mkwe wetu Sheikh kaka. Basi tafadhali tafadhali mashukuru. Wewe ni kaka, mimi najua. Usimame umnyanyue sasa shekhe aongee maneno kwa ufupi angalau, lakini tupate baraka za Mwenyezi Mungu. Karibu Sheikh Sudi. Sheikh Sudi Ndabei. Karibu.
Assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. A'udhu billahi samii'il alim minash shaitani rajim. Subhana alladhi khalaqa al-azwaja kullaha mimma tunbitu al-ardh wa min anfusihim wa mimma la ya'lamun. Thumma salatu wassalamu ala rasulina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam alladhi qala man arada fatrati falyastasil min sunnati wa min sunnatihi an-nikah. Waheshimiwa ambao tumehudhuria hapa kwa ajili ya kuazimisha na kusherehesha shughuli ya kijana wetu Bwana Saburi kupata mwenza, basi nikuombeni tutulie, tumpokee shekhe wetu, mimi shemeji yangu al-muhtaram Sheikh Zakaria bin Sheikh Musa azungumze na hadhara hii.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Waheshimiwa ndugu zangu, mabibi na mabwana, nyote mliohudhuria katika hadhara hii kwa ujumla wenu. Kwanza kabisa sina budi kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye kakuwezesheni mkaitika mwaliko wa ndugu yetu Ismaila ili muweze kushuhudia tukio kubwa la vijana wetu ambao wameungana, kwa maana wameshafunga ndoa, wameshakuwa mke na mume.
Kulingana na muda ulivyo, nitazungumza machache tu yanayohusiana na wanandoa kutokana na aya za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nitazungumzia aya tatu na hadithi moja ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaja litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahma inna fi dhalika la ayati liqaumin yatafakkarun. Katika ishara zake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuonyesha hisani zake, nyinyi wanaume, anasema nimekumbieni wake zenu kutoka katika jinsi yenu ili mpate utulivu kwao. Ukishaoa mwanamke huyo ndiyo kitulizo chako. Lakini kaendelea kusema wajaala bainakum mawaddata wa rahma, nyinyi wanandoa mlishooana, anasema amejaalia mapenzi kwanza na rehma. Lazima muonyeshane mapenzi kila wakati, muonyeshane kwamba mnapendana. Lakini pia pamoja na kupendana na huruma iwepo. Kuna mahala ambapo mtakhtilafiana kidogo, lazima huruma iwepo. Mwanamke Bwana Saburi ndiyo rafiki yako, mwanamke huyu ndiye kipenzi chako, mwanamke huyu ndiye mla naye na maini na biriani. Mwenyezi Mungu anaendelea kusema hunna libasul lakum wa antum libasul lahunna, yaani mwanamke ni kama vazi ambalo limekugandeni mwilini na nyinyi ni kama vazi ambalo limewagandeni mwilini. Mwenyezi Mungu ameunganisha na amesema katika haya zimo ishara kubwa kwa watu ambao wana fikra. Mtume anasema tazawiju wala tutalliqu fa inna Allaha yakrahu dhawaqina wadhawaqat, kwamba oaneni mliokubaliana kuoana kwa nia moja ya kuishi kama mtu na mwenzake. Msioane mkiwa na malengo mengine, kwamba labda pengine wacha nimuoe huyu bibie, baada muda kaza mitamwacha, au sio bibie aseme wacha niolewe kwa bwana Swaburi, baada muda kadha mitaachika. Hapana, muoane mkiwa na nia ya kuishi pamoja mpaka mtakapotenganishwa na Mwenyezi Mungu kwa maana ya kifo. Muoane mkiwa na nia Mwenyezi Mungu awajalie mzae watoto wazuri kama nyinyi mlivyozaliwa, na nyinyi siku moja muwafanyie sherehe kama walivyokufanyieni wazazi wenu. Heshimu ndoa yenu. Tuone kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anavyopenda watu waliofunga ndoa wasiachane, na akizingatia kwamba hawa wanandoa kama mtu na mwenzake, kuna matatizo madogo ya kibinadamu yatajitokeza baina yenu. Ikhtilafu huwezi kuzikwepa, zitakuwepo, lakini Mwenyezi Mungu anatuwekea utaratibu. Shukrani. Wa in imra'atu khafat min ba'liha nushuzan au i'rada fala junaha alayhima ayusliha bainahuma sulha wasulhu khairun wa uhdhiratil anfusu shuha wa in tuhsinu wa tattaqu fa inna Allaha kana bima ta'malun khabira. Huu ni utaratibu ambao Mwenyezi Mungu ameuweka kwa wanandoa waliokubaliana kama kutatokea matatizo. Lakini utaratibu huu, aya hii, Mwenyezi Mungu ameanza kumtaja mwanamke kwa sababu mwanamke ndiyo yuko chini ya mwanamume. Kama binti amesoma aya, huyu kijana, arrijalu qawwamuna ala nisa, kwamba wanaume ndio wasimamizi wa wanawake kwa kila kitu. Advantage hiyo isije ikakupelekea kumnyanyasa mkeo